Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ikiwa Jumapili tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti yetu pendo haya ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumapili. Mpenzi mtazamaji, karibu sana tena sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Na bila kupoteza wakati, mimi nianze kunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa, na tuanze na gazeti letu hili hapa, gazeti la Mwana Spoti. Kama kawaida, gazeti la michezo wanakuambia Cedric Kaze anakuambia anamtaka huyu Mwakinyo amaliza show dakika 10 tu. Pia anakuambia hapa anakuambia Jumanne hii ni Taifa Stars pamoja na Tunisia saa 4 usiku Benjamin Mkapa. Anakuambia wanatisha kina nani hao? Anakuambia Mkenya mpya Simba kuwawahi wa Nigeria. Anakuambia wanawake Tanzania wabeba kombe kibabe. Umeona? Ukurasa nyuma unasema Man United yatuliza ishu ya Ronaldo. Anakuambia euro milioni 16 mkwanja wa Madrid. Anakuambia kwenye dili la Mbappe. Ili hapo mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Mtanzania hivi wenyewe wanatuambia kwamba mitihani mawaziri 10 kabla ya kuteuliwa. Anakuambia mjadala ina jukumu ya waziri mkuu yakizidi kupunguzwa. Anakuambia mjadala majukumu ya waziri mkuu yakizidi kupunguzwa. Anakuambia nabii anakuambia Bushiru adai kukimbia vitisho vya kifo. Na anakuambia Joe Biden na somo la kutokata tamaa. Anakuambia mkurugenzi achomewa nyumba mwenyewe ahisi shida ni uchaguzi. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Messi kwenda City kwa sharti moja, baada ya ushindi Mwakinyo afunguka. Anakuambia Tanzania wanawake under 17 mabingwa uko COSAFA. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba Wananchi wenyewe wanakuambia wapinzani watoa ya moyoni, hotuba ya Magufuli bungeni, wasema neki haipaswi kusifiwa. Anakuambia wakituhumu kuwa ilishirikiana na jeshi la polisi kuvuruga. Wasema uchaguzi umekoleza kilio cha katiba mpya, kuundwa kwa tume huru, haja ya mabadiliko. Wanakuambia gumzo Biden naye kuwa na asili ya India. Pia anakuambia TAKUKURU yazuia malipo ya shilingi bilioni 12 za kisifisadi stendi ya mabasi Mbezi. Under 17 wanawake watwaa ubingwa COSAFA kwa jasho. Anakuambia mapya yaibuka kifo cha mwandishi wa habari. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Taifa Stars ifeli mbele ikafanikiwa nyuma Tunisia, dakika 10 za Mwakinyo akimchapa Jose kwa tekio. Pia anakuambia under 17 wanawake watwaa ubingwa wa COSAFA jasho. Haya, hapa nakwambia huu yapongeza Tanzania udhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Hotuba ya JPM yagusa wengi. Anakwambia kisukari cha tesa wengi bila kujijua. Anakwambia TAKUKURU ya okoa bilioni 12 stendi Dar es Salaam. Under 17 Tanzania mabingwa COSAFA. Taifa Stars bado ina nafasi. Ebitoke aingia katika muziki. Mwakinyo mimi ndio Tanzania 1. Under 17 Tanzania mabingwa COSAFA. Ndali ya Gije hawatoa hofu mashabiki. Haya, Mzalendo hili wanakuambia maambukizi ukimwi yapungua da, mabinti wako hatarini zaidi. Anakuambia ni utata wa kazi. Anakuambia hapa hatua 5 Trump aking'ania Ikulu. Ukurasa nyuma anakuambia Hassan Mwakinyo ampa zawadi Rais Magufuli, wasichana Tanzania watoa ubingwa COSAFA. Pia anakuambia Stars kitaeleweka kwa Mkapa. Jamvi la Habari wenyewe wanasema kwamba hotuba ya rais bungeni kilimo wanakuambia hotuba ya rais bungeni kilimo kitakavyoondoa umaskini.
Wanakwambia hapa kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561 hadi hekta milioni 1.2. Hiyo ni 561,383 hadi milioni 1.2. Mkazo kwenye kilimo cha mazao ya bustani na mazao ya kimkakati. Upatikanaji mitaji ya wakulima wadogo, anakwambia na uwekezaji, makubaliano ya kibiashara nchi, walaji na wanunuzi wa mazao. TAKUKURU yaokoa bilioni 12 ujenzi wa stendi ya Mbezi. Uchunguzi mdogo kata 3 Disemba 8. Ukurasa nyuma wanakwambia Barnaba, kifo cha Ruge kimenifundisha nyuma. Anakwambia Mwakinyo sasa kuwania ubingwa wa dunia. Anakwambia ni baada ya kutetea ubingwa wa mabara WBF. Anakwambia Tunisia, anakwambia ya Ipa Stars kibarua kizito. Mpenzi mtazamaji, Jumapili leo magazeti yanakuwa sio mengi sana. Basi leo tunaishia hapo, ila ndio magazeti haya hapo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo Jumapili njema kabisa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, punde si punde basi nakuletea anakwambia ni utatu wa kazi ni wa Rais Magufuli, Mama Samia na Waziri Mkuu Majaliwa. Anakwambia wasomi viongozi wachambua mafanikio ya serikali kwa miaka 5 na uongozi wa nchi kusifia Afrika za maendeleo. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio yalikuwa ndio haya hapo. Mpenzi mtazamaji, basi punde hapa nakuletea Amka na habari za ulimwengu.